Ah, wa vipi bwana?
Ah, safi mwanangu.
Shwari.
Kama kawaida.
Mapema
Ah, kama
Utawala.
sana mwanangu, wewe mapema sana.
Misha vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Misha zinaenda?
Ah, sana.
Ah, kaka.
Eh, ndio.
Kama kawaida.
Niambie mshamba Makonde.
Kama snepa tu mzee wa masafa marefu.
Ah, good.
Au sio?
Ah, mapema sana.
Naona leo umepumzika leo.
Ah, sana.
Ah, lazima upumzishe, mnajua mwili.
Ah, ila mwanangu wa Makonde wa shamba hawa.
Ah, kaka.
Wa Makonde wa shamba sana mwanangu.
kivipi sasa?
Mwanangu, hawa wamekuja mjini, hawajui chips. Hawajui viazi. Hivi viazi vya naniliu ndio vya chips vyenyewe hivi. Hawajui pilau. Hawajui kachumbari ninavyokuambia.
Da.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hivi ni kweli?
Kweli? Kuna jirani yangu haijui pilau, haijui chips, haijui kachumbari. Mimi ndo nimemfundisha. Eh. Ah, shamba. Washamba sana.
Da.
Ah, oya. Yule jamaa aliniulizaje? Umeona Makonde jirani yangu. Hii jamani, eti hii nyanya nyanya ndo kachumbari hii. Umeona? Eti jamani, hii si nyanya kabisa eti sisi kule kwetu tunapikia naniliu na naniliu na maharage. Nikamwambia wewe acha ushamba wewe. Hii kachumbari ya kulia ile na vitu vizuri vizuri nini si unajua? He. Hajakaa sana bwana, kuna siku nikamuita bwana, si unajua ile. Tulikuwa tumepika pilau, njoo ile pilau. Hii. He, mama yangu. Pilau yenyewe ndio hii mchele. Imechanganya changanywa na nini na matope si nyeusi, kumbe mchele hii. Washamba.
Ah?
Oh, ndugu yangu, shamba sana.
Ndugu yangu leo umeamua kunichalazia mwana.
Nyo washamba ndugu yangu. Yaani hata viazi hawavijui chips. Yaani chips hizi. Eti wanasema viazi rafiki yangu.
Da, mwana nalambi ila hayo. Oya, sikia nikwambie. Hawa Waha na kama Waha sisi tunajua hapa Dar es Salaam Waha wamekuja kwa niaba ya nini? Hawa wanapigana simu mtaani kwao bwana, hey, njoo da huku, ukija huku bwana, hey, huku utawala, we shija, njoo huku da. Kumbe wakija hapa kazi yao kukopesha masufuria, sio mafeni nini. Naona sasa siku watu wanapendeza hawa. Ndio kazi yao.
Ah, si wajanja umeona mwanangu, si wajanja tunakuja kutafuta tofauti na hawa.
Na ndio maana subiri sasa, usipaniki. Mimi si huyu amongene nimemsikiliza.
Msikilizeni kwanza.
Huyu bwana sikiliza. Huyu ukiona mpumziko jua anapumzisha mwili. Sawa, kwa kazi yake nyingi anayoifanya. Hawa bwana, kwanza usafiri wao shida. Kutoka Kigoma mpaka kuja hapa ni shida. Usafiri wa treni. Kwenda mizigo kurudi mizigo. Hawajulikani kama wanakuja da au ndo wanarudi. Hawa jamaa. Na wakija wanakuja kwa mafungu.
Ila mwanangu. Mafungu wapi bobu?
Familia akishuka mmoja, baba mama nyuma, angalia sasa hicho kikosi. Kama timu ya Simba huko nyuma.
Sasa bibi wangu nakutafuta, nikupigia simu sikupati. Kwani kuna nini?
Wewe acha tu mpenzi wangu, yaani kakangu mkali wewe. Wewe acha nanchunga balaa.
Sasa tutafanyaje? Itakuwaje sasa?
Usijali, karibia naondoka nitakutafuta.
Kweli ataondoka?
Eh, ataondoka nitakutafuta.
Sasa unajua tena mambo yetu yale, akiondoka tu nipigie.
Mwenyewe nimekumisi.
Ya nimekumisha yale mambo yetu yale. Ya.
Bado sijaacha.
Nami sijaacha baby. Kwa hiyo akiondoka tu nipigie.
Ah. Usijali.
Ah, sawa bibi wangu, I love you.
Haya, I love you too.
Ndugu yetu.
Hai.
Wacha we.
Ah.
Ah?
Naona ulikuwa na mtoto mzuri.
Ya, mlikuwa na mtoto mzuri huyo, demu wangu huyo.
Ah, demu wako eh?
Ya.
Unamjua kakake vizuri wewe?
Ah, acheni wivu bana. Mimi nilizani nilifikiria kwamba mtafurahi mkisikia mmepata shemegi.
Sikiliza wewe, kaka yake wa moto yule anatembea na panga kiunoni.
Oya. Kuwa makini ndugu yangu.
Acheni wivu bana. Niko nyinyi mna wivu hivyo.
Eh.
Ah, mimi
Ah, wivu.
Kaka yatimbe.
naondoka bana.
Utauponza, utauponza ndugu yangu. Oho.
Watakuyatimba.
Haya nenda.
Na umeakanyaga kaka.
Sisi tunakwambia oh, wivu.
Kijijini hapa.
Wivu gani?
Sisi ndo tunawajua watu wao wajui.
Ah.
Eh. Haya.
Wewe mshamba mshikaji, ndio mwenyewe yeye kawaida tu afu shauri yake.
Achana naye. Ndugu yangu bwana, pengine
Oya, kwa hili bwana Makonde.
au sio?
Hamjui kuvaa. Wala panya.
Ah, kudadeke. Wewe, wasafiri wa treni.
Oe. Mapema.
Zai, mimi nimekuita mara moja hapa.
Be.
Kuna mahali nataka niende. Sasa nikaona sio vyema nikiondoka tu bila kukuaga.
Ah, sawa.
Kwa hiyo naondoka leo hapa.
Eh.
Nitakaa kama wiki moja ndo nitarudi.
Wiki moja.
Sasa kwa makini bana, sitaki wala jinga jinga waje nyumbani hapa.
Eh.
Nitakuja kumvunja mtu.
Hamna, usijali kaka.
Narudia tena.
Hamna, usijali kaka.
Nisije nikamtoa mtu kongosho. Ole wako nisikie unaita, nisikilize kwanza.
Usijali, kwani mimi uniamini kaka?
Habari zako ninazo. Sasa ole wako aje mtu hapa nyumbani, aje kuvimba hapa kaka kijogoo, nitakuja kumvunja mtu. Mimi naondoka, sitaki kusikia wanaume anakuja hapa nyumbani. Nitapiga mtu nitaua.
Sawa kaka.
Ah, nimemaliza.
Na sawa.
Ubaki salama.
Eh, mambo.
Ewa.
Poa, vipi?
Haya, niambie mpenzi wangu. Vipi?
Mzima, nimekumisi.
Ah, nimekumisi sana baby.
Safi, unaweza ukaja maana leo kaka ameondoka.
Ha? Atatoka leo?
Eh, ameondoka.
Nakuja, nakuja. Anatoka saa ngapi?
Njoo baadaye jioni.
Haya, sawa, kitoka nishitue tu baby.
Eh. Haya basi usiniuze basi.
Ah, nimekumisi sana baby wangu.
Asante, nimekumisi pia. Haya. Haya, poa.
James. Mambo vipi mwanangu? Kama kawaida? Ah, mwanangu wewe sio poa mwanangu, nikupe ubuyu mdogo mwanangu. Si nimekutana na Frank hapa mwanangu. Nikutana kama anaongea na simu afu mtu wenyewe anaongea na nahisi kama yule daraki na Sulaji. Cha kushangaza ile nimesikia poa jioni jamaa, si labda jamaa kaondoka jioni nitakuja. Kwa hiyo nimesikia kama jioni nataka aende pale. Si mtaani pale kwa Sulaji. Nahisi itakuwa jioni mwanangu, kwa vipi tu tunanyemea nyemea hapa si unajua? Ya kwenda kudaka ubuyu baridi hamna noma. Poa poa. Sulaji. Wewe niambie mwanangu. Wewe uko wapi? Da, na mwanangu ukitoka uwanja wako ndio unakuwa uwanja wa taifa mwanangu. Unajua nini nikwambie kitu? Hapo mtaani kwako yule dogo yule Frank. Ndo ametoka kuongea sasa hivi na dada yako pale. Na sisi leo wameadiana pale jioni aende pale. Anaenda kushenyentwa mwanangu dada yako mwanangu mtafu mtaani kwako sidharau hizo. Yule ninavyokujua wewe mwanangu mzee wa mapangasha. Na hisi utawali. Sisi wenyewe tunakuwa tunanyemelea nyemelea fulani hivi na mwanangu. Na mwanangu dharau sana. Ni ile baridi mwanangu. Fanya hivyo mdogo wako nitakuwa mshenyente jioni. Okay poa, hamna noma basi. Baridi.
Niambie mwanangu.
Ah, safi kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Alete habari.
Ah, hey. Kaka, navyokuambia kuwa makini sana.
Ndio.
Kuna kijana tuko tumekaa naye pale kijiweni. Yule kijana anaonekana na mahusiano na dada yako.
Mm?
Eh.
Yupoje wewe?
Oh, mfupi mfupi hivi. Afu amenyoa kipanki yani. Pembeni kipala.
Una uhakika?
Oh, kaka. Dada yako tuvokuwa kijana amepita. Alivyopita yule kijana akamfuata. Alivyomfuata. Hi. Nilivyoamini mimi kama una mahusiano. Walikuwa wanapigana hadi mabusu. Kuwa makini sana kaka, maana atamharibia masomo yake.
Da. Basi poa.
Haina noma kaka. Kaka.
Utalifanyia kazi usijali.
Dada yako mimba hiyo.
Zai.
Kaka.
Hebu njoo.
Kaka umerudi?
Nimerudi.
Si uliniambia kwamba unakaa ndani ya wiki moja, mbona umerudi mapema vipi?
Bwana kuna dharura kidogo. Sasa hapa unavyoona hapa nimekuja hapa kuchukua, kuna sehemu natakiwa uende.
Wapi?
Mnadani kuna mzigo nataka ndio kauchukue. Sasa tangulia kwa Majoni pale nikukute. Mimi nakuja, sawa?
Sawa.
Yaani ondoka sasa hivi, hauna muda kusubiri. Nenda, nenda.
Sawa.
Ah, fanya haraka eh? Haya. Fanya haraka, kimbia.
Mambo mtoto mzuri.
Poa, mambo.
Shoga yako yupo ndani?
Yupo ndani.
Nadhani ameshakwambia kila kitu.
Ndio Twende.
Yupo kwenye chumba gani? Twende.
Sio huko huko.
Ah, humu.
Tangulia ndani.
Haya.
Tangulia nakuja.
Oh, tuangalizie hapo.
Tangulia.
Haya.
That is a miracle. Katonda wange.
Allah! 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 Kaka, jua kali hili. Ya? Jua kali hili mchana huu. Watu wana balaa ndugu yangu. Dada.